Nasikia jina Zena, Zena, Zena. Zena. Wewe ndio Zena? Ndio wewe. Tumekaa hapa. Mungu ananipeleka mahali panaitwa Mbeya.
Ndio.
Unifuate. Jesus. Ninaona bajaji 112. Bajaji 112 ulizokuwa unamiliki na kuwapa watu kama mikataba.
Ndio.
Ila baada ya kuwa unafanya hiyo biashara, ghafla binivu, kila bajaji ukimpa mtu walikuwa wanaleta hesabu vizuri, kila kitu vizuri. Ghafla bajaji ya kwanza ikapata ajali, bajaji ya pili ikapata ajali, bajaji ya tatu ikapata ajali.
Ndio. Ndio.
Duka lako la vipodozi umelifunga, unarudi asubuhi unakuta limewaka moto.
Ndio.
Simuoni mamako mzazi wala baba yako siwaoni, ila kuna mtu alikulea. Niseme ama niache? Kuna mtu alikulea na ndani ya moyo wako vile nitakavyokueleza utaamini. Mumeo alidondoka asubuhi saa 12 na dakika 10 na sekunde 40 mlangoni akiwa anatoka chooni, akadondoka na akafa.
Ndio. Ndio.
Amekuachia watoto wawili. My God! Mikono juu. Makofi na vigelegele. Ai. Nataka nikushangaze. Ulimzika mumeo
Ndio.
na hivi niko naongea umefilisika.
Ndio.
Na umetoka kwako.
Ndio.
Umekuja nyumbani kwa shangazi anaitwa Amina.
Ndio. Ndio.
Na hata hivi niko naongea, hata shangazi yako yuko hapa.
Eh.
Bali shangazi yako ndio mchawi wako. Unakumbuka kabla mumeo afe, siku mbili zilipita kabla ya siku ya mume wako kufariki, ulinunua kitenge na pesa 200,000, ukaenda kwake ukaenda kumpatia. Hiyo hela uliyompatia ndo sacrifice. Umeelewa? Ya hela yako yote kufilisika. Kile kitenge ulichompa ndo sanda iliyogeuza kuzika mumeo. Unaweza nielewa ya kwamba shangazi yako ni mchawi? Unamjua mtu anaitwa Asmani?
Ndio, mtoto wa shangazi yangu.
Ni nani? Asmani amekuwa zezeta.
Ndio, bado niko naye pale.
Aliyemfanya shangazi yako. Amina, ndio yeye anakimbia kule. Habari. Watoto wawili. Okay. Unaweza niamini ya kwamba ninachokwambia shangazi yako ni mchawi?
Naweza kuamini kwa sababu mimi sina,
Sijataka kugombana. Au chochote.
sijui. Sijui mtumishi.
Kabisa.
Kabisa.
Wewe sio mwanga.
Mimi si mwanga.
Kabisa.
Kabisa.
Ninakuona na begi mkononi.
Ninalo.
Iko wapi?
Liko pale kwa Asumani.
Kalete begi lako. Zena, simama mwanangu, simama. Leo unamgundua aliyekoroga. Nilete yule Asmani naye hapa mbele. Leta na huyo Asmani hapa. Ndani ya hii begi ninaona una kapochi kadogo. Unaweza nipatia? Zena, si shangazi yako? Mwambie afungue.
Fungua. Hawezi kufungulia.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Mimi sijui mchungaji.
Nani kaweka?
Sijui.
Haujui. Na hata hivi kuna fimbo unaiona kwenye begi. Na ninaona fimbo fupi hivi.
Inatumika kama silaha kwa ajili ya kumwaga maisha za watu na damu za watu. Pia hii fimbo ndo alikoweka ndoa yake, ili tena umume aliyezaa naye ni mume wa watu, aliiba. Hiyo fimbo ndio iliyosababisha mali ya huyu iende na huyu zezeta akae pale. Sasa tumfungue tusimfungue? Zaina, fungua hiyo begi pale.
Bado hajasema.
Mimi ndo nimekuruhusu fungua. Kama tena huyo kule. Mungu ninayekuamini, uliyenitoa nikiwa na miaka michache mpaka leo, hujawahi niaibisha na hujawahi kufeli. Ninaamuru uzezeta walioweka juu ya mtoto huyo, ninaurudisha kwenye kambi ya kichawi kuanzia sasa. Vikao vyao na uchawi na uganga ninavichoma moto kwa jina la Yesu. Moja, pili, tatu. Chomoa kitovu chake, kila kifafa walichoweka. Mwachie hapo. Washa hiyo fimbo moto. Simama. Weka mikono juu. Mabibi na mabwana, mimi naitwa Pastor Yanick Sofna Tipanea, Sultani wa Ndoto.